E bana, leo zimezimwa zote, tumeiwasha moja hapa Buguruni Sheli kwa Kapero. Tumekuja kupiga stori na wadau wa michezo na leo tumepata neema kubwa mara baada ya Young Africans kupoteza katika ardhi yake ya nyumbani kwa bao 1-0, mechi iliyomalizika kwa Azam kuzipoka alama tatu kutoka kwa Young Africans. Nipo na MRISHO, yeye ameniambia ni mwenyekiti wa wafia timu, ila kwa upande wa wana Young Africans ni neema iliyoje kwa Buguruni hii leo mara baada ya Ankosele kutoweka kwa muda mrefu. Leo tumepata neema ya kuzungumza na shabiki wa Young Africans. Lipi tutapata kujua tukiangazia mengi ambayo yamejiri uwanja wa Azam Complex na hata yale ambayo yalipita. Bana MRISHO, hali gani kaka?
Nzuri nzuri.
Salamu salamu. Mambo yanakwendaje ndugu yangu?
Salama kabisa. Tunamshukuru Allah.
Kichwa kimeinama chini, kiongozi wangu, ukiwa off mic, kamera ikiwa haijakumulika huwa unatamba sana.
Japokuwa
Ulizungumza mara ya mwisho hapa kwamba hakuna timu ya kuifunga Young Africans. Young Africans ndio hivyo ipo kileleni na hamjioni mkipoteza unbeaten, mlihesabu ya 8 sasa ya 9 imeharibika. Vipi ambavyo ulitazama game ya jana?
game ya jana ilikuwa nzuri, ila aliyocheza vizuri ndo kashinda. Kwa hiyo Azam alikuwa vizuri, kapata pointi 3. Sawa, lakini japokuwa sisi tumeumia. Tunamshukuru Mungu, tulichokipata ndio hicho hicho kipigo.
Kilichokuumiza ni kipi?
Kwanza mimi nikata tamaa kwanza ile kadi nyekundu ilipotokea. Kutokana na kasi ya Azam wako vizuri. Hapa hapo ndo nikakata tamaa kabisa, nikasema da, itokee miujiza tu.
Nilikuwa na wanayanga muda game inaendelea pale Azam Complex, lakini kadi ilipotoka kwa Ibrahim Abdullah Bacca wengi walishika vichwa na kusema bora Mwamnyeto, na kila pasi aliyokuwa akishika Bakari Nondo Mwamnyeto watu walikuwa na wasiwasi juu ya ule mpira, maamuzi gani atayafanya Bakari Nondo Mwamnyeto. Mchezaji wa Young Africans, Young Africans na kikosi kipana, lakini kwa nini shaka inakuwa kubwa zaidi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto?
Mwamnyeto watu wengi hamuamini, lakini kwa mimi kama mimi mtu wa mpira, Mwamnyeto namuamini. Unaona, kwa sababu makosa ya Mwamnyeto siku moja moja ni kawaida tu kwa mchezaji yoyote, hamna mchezaji aliyotimia. Lakini mbona amefanya kazi vizuri na tukiwa pungufu. Unaona? Alafu mchezaji ambaye tunamtegemea, tunamuona ndio kitasa, yeye ndio aliyokuja kuharibu. Unaona? Kwa kwenye mpira tu kuna siku unaamka vibaya unakosea. Mbona Van Dijk mwenyewe beki wa Liverpool waga anakosea, anatoa boko. Ni kawaida tu, ila Mwamnyeto anajua, ana uwezo. Unaona? Hata pasi zake anapiga za uhakika, tena kacheza vizuri tu. Unaona? Kwa hiyo mimi nawaambia tu mashabiki wa Yanga tukubali matokeo, tumepigwa basi.
Mara baada ya matokeo kupatikana, kelele zilielekezewa kwa Arajiga kwamba akafanya maamuzi ambayo yalitokea kwenye mechi dhidi ya Simba Sports, na mnukuu mwalimu Miguel Gamondi, lakini alishia kutoa kadi ya njano na si nyekundu. Malalamiko haya ambayo wanasimba walipaza sauti mara baada ya mechi yao kumalizika pale uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Young Africans kuwa mwamuzi amefunika mengi ili mwanaharamu apite kwenye kombe ambalo wao walitakiwa kuondoka nalo. Vipi kwenu hili mnalitazamaje, kwamba maamuzi ya mwamuzi mnahisi kwamba yamewaathiri kwa namna moja au nyingine?
Mimi kwa upande wa mwamuzi tena naweza kusema alikuwa fair kwetu. Kwa sababu kuna kosa moja alifanya Mudathir Yahya, ukiangalia kabisa ile ni penalty. Kwa hiyo yani mwamuzi mimi naona alikuwa fresh tu, yuko poa. Na tujipange sasa hivi kama tukipata waamuzi watano kwenye ligi yetu kama Arajiga, ndio tutajua kweli ligi yetu ya 5 Afrika au sijui ya 6.
Arajiga. Wakipatikana mithili ya Arajiga, unadhani itakuwa rahisi kwa nyie kutamba kama mlivyokuwa mnatamba kwamba ubingwa mnauona hivyo, hakuna timu ya kuwafunga na maneno kadhalika ambayo mlikuwa mkiyazungumza?
Unajua Yanga ishindi kwa uwezo sijui wa marefari sijui ya nini, hamna, inashinda kwa uwezo wake wenyewe. Yanga timu nzito. Jana imetokea tu vile tumekwama basi. Ila marefari wa Tanzania wengi wana mapungufu, unaona. Lakini kidogo unajua Arajiga sasa hivi anachezesha sijui mechi za Afcon kule. Kwa hiyo lazima, kwa sababu ana begi ya FIFA hawezi kuharibu CV zake sasa hivi. Amefanya kazi nzuri. Unaona. Mimi naona kwanza tumshukuru. Unaona, kachezesha vizuri. Kwa sababu angekuwa ni refa tuseme kwa mfano labda Azam anasema amemalizana naye, singetua tungekula hata 5. Unaona. Lakini akawa yupo fair. Sisi tulikuwa na makosa mengi jana, tumeamka vibaya basi. Na kilichotuasili sisi nadhani ile mechi ya Singida tulitumia nguvu kubwa.
Alafu kuna wachezaji walikuwa bado hawapo fiti. Naona mwalimu kafanya kuwalazimisha tu kuanzisha. Kwa mfano Boka siku ile aliumia majeruhi. Akamlazimisha kucheza, tunaona akafeli kabisa. Hata Baka mwenyewe mimi nilikuwa na wasiwasi naye yani. Labda fitness haikuwa vizuri kwa sababu kuanzia mwanzo nilikuwa simuelewi. Aziz Ki naye unaonekana sasa ni fatiki, sijui ni uchovu, anapiga pasi karibia tatu zinapotea. Kila anachokifanya yani ni ovyo. Aziz Ki anapiga kashuti kama kamtoto ili afunge, utamfunga yule kipa mzuri. Kwa hiyo mechi ile ya Singida tulitumia nguvu kubwa. Unaona? Basi
Na kikosi kipana mnaweza kufanya rotation vile ambavyo mwalimu anaona inafaa kufanya. Kwa nini mwalimu akuamua kuanza na mahesabu tofauti kama vile ambavyo Yanga inaonekana kuwa ina kikosi kipana? Yoyote anayepata namba basi anaweza kuonyesha kitu ili apate nafasi zaidi ya kuaminika kwa mwalimu. Na jana mwalimu kaamua kuanza na Stefan Kiazizi pamoja na Clatous Chota Chama. Wengi walijiuliza, na mara baada ya kadi nyekundu wakawa wanataka mmoja kati yao atoke ili walau waweze kupata kitu. Wewe hili ulikuwa unaliangalia vipi?
unajua siku wanasema siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Hata kama angeingia nani, si siku ya jana iliandikiwa tu kufa. Hata angeingia sijui, hata tungekuwa na Ronaldo tulikuwa tumeandikiwa tu kufungwa. Unaona? Mistake zimetokea, tumeadhibiwa basi. Kila wachezaji wamecheza vizuri. Ila isipokuwa ukiangalia kuhusu kikosi kipana, ile jana ilikuwa ni wanasema Mzizima dabi. Unaona? Hao wengine utawajaribisha kwenye timu za kawaida kawaida tu. Hizi timu za ambao viwango wanalingana vya mkoani huko ndio unaweza kumwanzisha kina Nkane, sijui kina, lakini kwa jana ilikuwa ni Mzizima dabi. Ile sisi ukipoteza tukuelewi, lakini sasa imetokea tumepoteza, basi tunakubali, tujipange kwa sababu bado tuko kwenye nafasi nzuri. Ndio mechi ya kwanza tunadondosha. Japokuwa inauma, ndio mpira.
Kabla ya mchezo Azam walitoa video ambazo zilikuwa zikionyesha mambo ya imani zisizo stahiki zikifanyika katika uwanja wa Azam Complex, wenye uwanja wao ambao ninyi mlikuwa ni wenyeji kikanuni. Imani hizo mnaamini kuwa zinapofanyika huwa zinaleta matokeo chanya hususan katika dakika 90?
Mimi siamini. Mimi naamini kwa nani, ukiona quality player unafanya vizuri. Siamini kabisa. Kwanza naona hii mambo tuachane nayo, tunapata hasara tu. Unaona juzi tumepigwa faini karibia milioni sijui 12. Hiyo milioni 12 tunawalipa mshahara kina Nkane hata sijui wa milioni 4 4. Wachezaji wangapi wanalipa mshahara? Au management ya milioni 12 hata fageje fageje tunaweza kuwalipa hata miezi miwili. Kwa hiyo tunapoteza hela nyingi, ndio siku msimu kiisha tukisema wapata na matumizi hasara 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 zenyewe ndio hizo zinazojionyesha. Unaona? Mpira ni kwenye pichi. Fanya mambo yote lakini uwanjani ni 11 kwa 11.
Lakini mnatamba, mnafika sehemu mnazungumza kwamba hiyo fedha ni ndogo, waweke namba, mchangie, mna uwezo wa kuilipia fedha hiyo, lakini hamlioni afya la soka la Tanzania kama mambo hayo yanaichafua klabu kubwa kama Young Africans. Rais kachezea faini, meneja wa timu kachezea faini, klabu yenyewe pia imechezea faini. Hauoni kama ni moja kati ya dosari kubwa kwa viongozi ambao ni wawakilishi kutoka hapa Tanzania kwa vilabu vyote barani Afrika, Young Africans rais wake, lakini meneja pia Walter Hudson, moja kati ya meneja ambao anatoka kwenye timu kubwa?
Kwa soka la Afrika sisi tunachukulia poa kwa sababu sisi kwa sisi, ila kwa wenzetu kule Ulaya ndio unachafuka, lakini kwa sisi Afrika michezo hiyo ndio, yani mpira ndio hivyo. Nakumbuka kulikuwa kuna mechi ya Yanga na Mamelodi hapa. Half time wakati watu wako vyumbani, maafisa wa Mamelodi wametoka wameenda kwenye goli, sijui kufanya nini na nini. Kwa hiyo yani hizo tabia Afrika zipo, lakini sio poa, yani haipendezi. Hata siku moja Gamondi alisema baada ya kucheza mechi na Simba ile tukashinda, baada ya mechi kuisha akahojiwa, alipohojiwa akasema da, kuna watu wanaharibu mpira wa Tanzania. Yaani timu haijacheza, yani wanalazimisha, yani timu inashinda kabla ya mechi. Wewe ni kuharibu mpira. Tuachane na hizo fikra. Unaona? Tuandae, kwani tumembakiza Aziz Ki tunamlipa hela kibao. Sijui na nini. Kwa hiyo kama uamini wachezaji wako mambo ya mailizi sijui manini ya nini. Hayo mambo yani ni da sijui kweli anatia aibu. Kwa sababu sasa hivi si ligi ya 6 Afrika. Tunataka tutafute mpaka tufike ligi ya 5, ya 4. Umeona? Kwa hiyo tukiachana na hivyo vitu, sisi tutafika mbali. Kwa upande wa marefari kama akijirekebisha kama hivyo tunaenda vizuri.
Unaungana na Seif aliwahi kuzungumza kwamba beki za Simba za Young Africans kumradhi zinatengeneza makosa mengi zaidi ambayo kama mwamuzi atakuwa yupo Kwenye kusimamia sheria 17, basi tarajia fouls nyingi sana zinaweza zikatokea kwenye lango la Young Africans. Hilo wewe upo unamuunga mkono kwa asilimia ngapi?
Nadhani kamunga mkono kwa asilimia hata kama 10 hivi. Kwa sababu gani? Yanga msimu uliopita na Yanga hii haina utulivu hapa nyuma, makosa yamekuwa mengi. Kwa sababu mimi naangalia hata mechi tulipocheza na kama sikosei kwa Singida, Na kuna mechi moja tulicheza, yani sisi tunashinda goli moja, lakini kutokana na wapinzani.
Singida Black Stars.